No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Kwenye football hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30, sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Itatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kweli kweli. Kubwa ambalo nime observe leo. Watu wengi sana mmefurahi leo. Watu wengi mmefurahi kabisa. Sio tu Azam.
Kwani walitusemea
Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Maana naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zangu.
sisi sio miongoni mwao, sisi tuko neutral.
Sio miongoni mwao. Basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho wakale biliani.
Sisi hatujahuzunika, hatujafurahi, tuko neutral.
Hampo neutral eh? Safi. Tunaonana sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali, wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefali. Wewe kama msemaji wa Yanga, upande wenu ikoje kwenye mchezo wenu leo kwa namna ulivyotazama maamuzi ya mwamuzi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kweli kweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi. Kwenye mechi kubwa kama hii unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, watengeneza nafasi. Almanusa tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young Africans wameonekana wakirusha machupa ya maji.
Mnanichangia?
Wewe ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Hizo ni hisia za kawaida kabisa kwenye football. Hisia za kawaida kabisa kwenye football kwa sababu mashabiki wanakuja kiwanjani namba moja wanataka timu yao ishinde. Kwa hiyo timu inapokuwa ipate matokeo mazuri zinatokea hisia kama hizo, lakini pia sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha mashabiki wetu, sio kitendo kizuri kilichofanyika, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi wa Young Africans jukumu letu ni kuimotivate timu kutokea hapa iendelee kufanya vizuri. Basi unajua tumepoteza mchezo mmoja na tuna advantage bado ya kubakia kileleni. Kwa hiyo hatuoni kama kuna pressure kubwa kwetu sisi. Sana sana ni kutoka hapa kuchukua hili funzo kuendelea mbele. Mwaka jana tulipoteza michezo miwili kama kumbukumbu zangu ziko sawa, si ndio bwana? Tulipoteza game mbili tukatoa ubingwa mechi tatu kabla. Kwa hiyo tupoteza game moja ni kiasi cha kujipanga, tupunguze hiyo game nyingine ya pili tusipoteze, tubakie kwenye mstari inshallah.
Ali, mchezo huu Tanzania hii mechi kubwa mara nyingi ni Simba na Yanga na Azam na Yanga, Azam na Simba.
Wanatamba sana,
Nyinyi mlichagua mchezo wenu dhidi ya Azam FC wa nyumbani kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Azam FC.
Yeah.
Pengine ilikuwa ni matarajio na baadhi ya watu wengine kusema labda pengine Yanga angeupeleka Zanzibar au angeupeleka mahali pengine ili kuondoa advantage ya Azam FC kutumia uwanja wa nyumbani.
Yeah. No. Hayo ni maoni yanayokuja baada ya matokeo kwa mabaya. Kama tungeshinda leo hii pengine story ingekuwa tumewafunga hapa hapa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo ni football. Na Yanga tumecheza michezo mingi hapa Azam Complex dhidi ya Azam. Nafikiri kwenye historia leo ndio kwanza wametufunga kwenye uwanja huu. Kwa hiyo maana yake ni football, wameshinda wao, tuwapongeze, tujipange na mchezo unaofuatia. Basi.
Ali, wanatamba sana, wameitoa ile ilikuwa ngumu kutoka Azam.
Nani sasa, Azam au nani?
Azam.
Wanastahili kutamba, ndio maana nimemuona pale wanakata viuno nini, nikawauliza vipi?
Hata Zaka umuona pale.
Kumbe Zaka mbona ameanguka huku na nini, nikauliza vipi?
Amefurahi kweli yani.
Kumbe ni kwao ilikuwa finali.
Furaha.
Ilikuwa ni zaidi ya mechi ya point 3. Kwa hiyo tunawapongeza, haki yao kufuata wafurahi, tutajipanga kwa mechi inayofuatia inshallah.
Sasa hivi ni gepu la alama 2 dhidi ya mtani wenu Simba Sports.
Na ndio faida ambayo tumeipata baada ya kukusanya pointi nyingi mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi tumedrop mchezo leo, lakini bado tuna advantage ya pointi 2 na wapinzani wetu. Kwa hiyo ni jambo zuri kama taasisi kuona kwamba tulikusanya pointi nyingi na ratiba ilivyokuwa inakwenda. Mimi nina kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri na ninaamini tukibaki nyuma yao tukiwa support tutapata matokeo mazuri inshallah kwa mechi zinazofuatia.
Ali, Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita,
Maswali hayajaisha bado?
Hajaisha bado.
ipi ni Yanga yako bora?
Yanga hii tutaipima msimu utakapomalizika. Ngoja msimu huu umalizike, tuangalie namba ambazo wamezipata, mafanikio ambayo tumeyafikia, alafu tutafanya comparison. Ni mapema sana kuichukua Yanga ya msimu uliopita Kuileta na Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu nafikiri labda kilichoongezeka iliinyima furaha watu wengi kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo leo naamini patakuwa pana furaha kubwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo acha wafurahi leo, sisi tunakwenda kujipanga, tutarudi tena hapa inshallah.
Furaha kubwa ikiwemo hapa Chamazi.
Hapo wamefurahi leo. Unaona nafikiri wataweka na muziki leo wakesha.
Tunasikia huyu mtoto.
Watakesha hapa leo. Bwana, asanteni sana bwana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.